Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA imewataka wale wenye madeni ya zamani ya maegesho kuhakikisha wanalipa madeni yao yote, na endapo hawatolipa watatozwa faini ya shilingi 10,000 kwa siku. Hayo yamebainishwa na meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Engineer Geofrey Mkinga wakati wa semina kwa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM.
Toka tumeanza kukusanya mapato haya kielektroniki, bado fedha nyingi iko nje. Kuna wako ambao hawajalipa madeni yale. Baada ya kusimama mfumo, kilichosimamishwa ni mfumo, lakini sio deni ile. Lile deni ambalo uko nalo ni deni halali. Kwa hiyo ambacho kimeondolewa ni ile adhabu tu ya kulipa fine. Lakini ile deni lako la maegesho bado liko pale pale. Kwa hiyo kuna control number ipo ya ambao unatakiwa mtu kuilipa. Kwa hiyo nisisitize watu wote ambao bado hawajalipia maegesho yale, ada zile za nyuma, madeni yale wanapaswa kuyalipa kwa sababu hakuna kilichoondolewa. Kilichoondolewa ni ile adhabu tu kwamba iliyokuwa imeweka baada ya siku 14 utalipa 30,000, adhabu hiyo ndio imeondolewa. Na kama ambavyo tumeeleza kwamba sasa hivi tumeongeza muda wa kulipa ndani ya siku 14 tulipoanza juzi, basi watu tusijisahau, tuone tunalipa ndani ya hizo siku 14, kwa sababu hata na hii sasa bado kutakuwa kuna adhabu ya shilingi 10,000 usipolipia kila ile siku moja ambayo hujalipia. Kwa mfano mpaka leo ni siku ya 15. Kwa hiyo kwa yule ambaye hajalipia kutokea tarehe 1, basi ana deni lile la shilingi labda 1000 ya tarehe 1 mwezi huu wa 12 mpaka leo, ukaongeza na shilingi 10,000 ya adhabu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote kwamba hakikisha unalipa deni lako kuepuka adhabu ambazo sio za lazima, kwa sababu tumetoa muda wa siku 14 tukiweka mambo yote ambayo yapo, kwamba unaweza kusema network leo ilikuwa inasumbua, kulikuwa kuna shida ya network ndani ya siku 14, lakini katika hizi siku 14 tumesema tutakukumbusha kulipia deni lako mara mbili. Sasa ukishindwa hapo, utakapoingia kulipa shilingi 10,000 adhabu na deni la msingi, utakuwa ni jambo ambalo umelitaka. Kwa hiyo tusisitize, tufanye hivyo kuepuka usumbufu huo na baadaye kuleta malalamiko yasiyokuwa na msingi, kwa sababu serikali imesikia kilio cha wananchi kwa kupunguza ile fine kutoka 30,000 kuja shilingi 10,000, lakini pia imeongeza muda wa kulipa. Hivyo haya yote ambayo yamefanyika ni kurahisisha mwananchi au mtumiaji wa chombo asisikie maumivu kwenye jambo lote linalofanyika au utaratibu wote ambao serikali imeuanzisha. Rai yangu tu tulipe kuepuka usumbufu huo. Na wale wenye madeni, waziri hajafuta madeni. Alichokifuta ni penalties zile ambazo mtu angeweza kuchajiwa kwa kuchelewa kulipa. Lakini ile deni la msingi ambalo ni halali lote unatakiwa mtu kuendelea kuyalipa. Kumbukumbu namba zipo na si kwamba ni za TARURA, ni mfumo wa serikali, GPG ziko kule, kwa hiyo serikali inajua ina fedha yake. Kwa hiyo sisi tutakutafuta hadi utulipe fedha yetu. Kwa hivyo usisubiri kutafutwa, ulipe mwenyewe kwa hiari.
Tumeelimishwa juu ya malipo ya ushuru wa maegesho kwa kutumia mfumo wa kidijitali, jambo ambalo limeonyesha dhahiri kwamba tunaweza kupata mapato makubwa kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu kwa kupitia maegesho. Gharama zimekuwa za kawaida, kwa saa shilingi 500, lakini kwa siku shilingi 2500. Kwa hiyo tunaweza tukajiandikisha kama tulivyoelekezwa hapa, tukawa hatuna ubuguza, na pesa hizi zote zinaingia kwenye mapato ya serikali. Na tumejielimisha vya kutosha kwamba serikali ina nia moja tu ya kuwahudumia wananchi wake kwa kutumia mapato ambayo tunayakusanya kila itwapo leo. Na tumeelezwa kabisa kwamba mwanzo tulikuwa tunakusanya 20 kwa kutumia makaratasi, lakini sasa tunapoingia kwenye electronic pesa inaingia yote kutoka milioni 20 kwa siku, sasa tumeingia milioni 40 kwa siku, 36 40 kwa siku. Na nadhani baada ya kuelimishwa tutapata nyingi zaidi. Na tulikuwa tumeelekezwa pia kwamba kuna makontrakta ambao wamepewa hizi kazi, lakini wanatakiwa wazingatie nidhamu, sio kuwatumia wale wanaopita kuwakusanyia watu pesa ghafla. Mtu amepaki Amepata pancha, anaambiwa wrong parking. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje? Pancha nimepatia hapa, inabidi nitengeneze gari langu ili niweze kuondoka. Kwa hiyo wawe na utaratibu unaoeleweka. Utaratibu tunajua wanaokusanya maegesho ni TARURA. Sheria iko kwa TARURA. Kwa hiyo wale wote ambao wako pale wakusanye fedha kwa TARURA na viwango vimeshawekwa dhahiri. 500 kwa saa, 2500 kwa siku. Sasa yale mtu unashikwa unakimbizwa titi titi, lipa 70, 50, yale hayana maelezo. Tuzingatie sheria. Sheria itatuweka huru na watu watakaa kwa amani. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tumelijifunza leo, na tunashukuru TARURA kwa kufanya kazi kwa uadilifu.
Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Mudi TZA.